Sasa tunajifunza leo nguvu ya uamsho. Sasa tuliweza kuona kwamba ili uamsho ufunuliwe ndani yetu, kwamba uwe halisi, tunahitaji kwanza kuwa na kiu ya uungu. Ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili tukajifunza kwamba ili uamsho udhihirike, inanipasa nitembee katika neno la kinabii. Lakini leo tutakwenda kuangalia ili nidhihirike kwenye uamsho, ninahitaji kuishi maisha ya maombi. Sasa hebu tuangalie nini maana ya neno maombi. Very important. Maombi ni hali ya moyo unaozifunua mbingu duniani. Mtu aombaye hana mpaka na mbingu, kwa sababu kule kuomba kunaonyesha nguvu ya moyo unaozihitaji mbingu. Ukumbuke kwamba tunapoomba tunamuomba Mungu Baba. Sasa tunapomuomba Mungu Baba, yeye ndiye mbingu anayekuja kuyatimiliza maombi yetu. Kila aombaye huwa mbingu zinajiachilia kuja kwenye maisha yake. Kwa tunapoomba hatupokei vitu tu. Vitu ni sehemu ndogo, lakini ndani ya maombi kinachofunuliwa ni kupewa mbingu. Ndio maana kuwa makini sana na mtu anayeomba. Moja ya watu ambao wanaitwa hatari ni mtu anayeomba. Mimi nataka nikwambie, kama unajaribu kugusagusa, jitafute kugusa pengine popote, lakini ukimgusa muombaji umezigusa mbingu. Kwa sababu unapomgusa muombaji, sio muombaji atakayeshughulika na wewe, utaziona mbingu. Hivyo huyu mtu anapoomba huwa anaziruhusu mbingu kuja kwenye maisha yake. Very important. Tutasoma kidogo maandiko ili tuweze kuona Roho wa Mungu anavyotusaidia. Tutasoma maandiko mawili kwa mara moja. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 7. Tutasoma kwenye mstari wa 11.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Sasa hapa tunaona kwamba ni yupi kwenu ambaye mwanae akimuomba samaki au akimuomba yai atampa nyoka, au akimuomba mkate atampa jiwe? Anasema kama walio waovu wanaweza kuwapa watoto wao vilivyo vyema, si zaidi sana mimi Baba yenu wa mbinguni nitawapa mema. Kwa hiyo kwenye maombi, nifate kwa makini. Kwenye maombi Jehova, hakuna kiovu kinachozaliwa. Maombi ni madhabahu inayozalisha mema, na hayo mema hayatoki kwa wanadamu, yanatoka kwa Baba. Kwa kila aombaye amejaa mema. Kila aombaye amejaa mema. Kila aombaye ananukia mema. Kila aombaye amezungukwa na mema. Hiyo ndio Bible yangu inavyoniambia. Ukisoma tena kwenye kitabu cha Luka, very important. Luka sura ya 18 mstari wa 7 na wa 8.
Je, Hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Anatupatia haki upesi. Kwenye maombi kuna magawanyo ya kupewa haki zetu kutoka kwa Baba. Kwa kila aombaye, Jesus, kuna magawanyo. Haki zako hazipotei. Kila haki yako. Nataka nikwambie, mtu anayeomba utukufu wake sio wa kawaida. Kwa sababu haijalishi ni haki yake gani, ilichukuliwa wakati gani, lakini kila aombaye Bwana hutengeneza nguvu ya kumpa haki zake. Mwambie jirani yako, unajua haki zako? Unajua haki yako ya kwanza ni nini? Sio tu Mungu anakupa uliomuomba, ila anakupa na haki zako hata usizozijua. Sasa tusome tena Luka 11:13.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Kwa hiyo tunaona anazidi kwenda mbali kwamba tunapoomba, yaani usitarajie baskeli, usitarajie pikipiki, usitarajie kodi ya chumba. Jesus. Usitarajie mume tu. Unataka mume tu? Mume mbona unaye? Usitarajie mtoto. Anasema mimi nitawapa Roho Mtakatifu hao waniombao. Sio tu hivi vitu vidogo vidogo, pamoja na hivi vidogo, unapoingia kwenye maombi kuna mgao wa Roho Mtakatifu ambao ndio mbingu zinapewa kwenye maisha yako. Haleluya. Ukishapewa Roho Mtakatifu utakuwa hauna nini? Nini utakuwa hauna? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio utoshelevu. Roho Mtakatifu ndio utajiri wa mbingu. Roho Mtakatifu ndio mtendaji wa mbingu. Roho Mtakatifu ndio mama wa mbingu. Jesus. Roho Mtakatifu ndio mzalishaji, ndio mwendeshaji, ndio mkamilishaji wa kila kitu mbinguni, duniani. Lakini tunapoingia kwenye madhabahu ya maombi, mbingu haijawahi kusita. Inasema nitawapa Roho Mtakatifu hawa waniombao. Naomba usione kunena kwa lugha, kwa sababu kunena kwa lugha ni kisehemu kidogo kinachohusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwingi, huwezi kummaliza, lakini Bible inaniambia kila aombaye upewa mafuriko ya Roho Mtakatifu. Ndio maana nakwambia muombaji ni mtu hatari. Ukimgusa huyo utakutana naitwa Roho Mtakatifu. Yeye ndo atakujibu, yeye ndo atakushughulikia, yeye ndo atakugusa. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya maombi, sio kitu cha kulazimishwa. No. Naomba unielewe, maombi sio wanawake wazee. Useme we mama hapo umefika hapo, we omba tu. Na si umri wetu ukifika tutaomba. Wewe ushapitwa na wakati. Kwa hiyo wewe zama kwenye maombi, sisi tuendelee. No. Maombi ni ya vijana, maombi ni ya watoto, maombi ni ya wababa. Jesus. Nataka niseme hamna Hamna jinsia iliyoambiwa iombe na jinsia nyingine ikaambiwa isi. Hamna umri wa maombi. Na maombi sio issue nina shida au sina shida. Maombi ni maisha ya kimapenzi. Ndio maana tunapokwenda kwenye maombi sio kwa sababu tuna shida. Ndio maana yeye ajibu shida zetu, anatujibu kwa kutupa Roho Mtakatifu zaidi ya matakwa yetu, zaidi ya shida zetu, zaidi ya njaa zetu. Roho Mtakatifu kwenye maombi ukipewa ndio zawadi pekee ambayo Mungu alionayo kwa ajili ya wapenzi wake. Kwa sababu akikupa Roho Mtakatifu amekupa yeye wote. Amekupa yeye wote. Sasa mimi nataka nikuambie, unaingia kwenye maombi mara ngapi? Kwa sababu kila ukiingia kwenye maombi, magawanyo unaotoka nayo ni Roho Mtakatifu. Ukiingia tena, magawanyo unaopewa ni Roho Mtakatifu. Ukiingia tena, magawanyo unaopewa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unajaa Roho kiwango ambacho ukiwaza ni Roho, ukisema ni Roho, ukihisi ni Roho, ukiamua ni Roho, ukifanya ni kila kitu chako ni Roho Mtakatifu. Hebu mshangilie Bwana, haleluya. Ukishapewa hii neema ndio umepewa kuishi. Umepewa kuishi. Ndio maana sisi watu ambao tumepewa hii neema ya maombi, tumepewa maisha ya daraja la juu mno. Mimi nakwambia lazima ifike mahali waganga wanakuogopa, wachawi wanakuogopa, washirikina wanakuogopa, hey, wapiga bao wanakuogopa, wasoma ramli wanakuogopa, wasoma nyota wanakuogopa, hey, Jesus, wavunja madhabahu wanakuogopa, hey, wakagua mizimu wanakuogopa, hey, haleluya, washika mikoba nao wanakuogopa. Hiyo ndio portion, kwa sababu wakikuangalia wakuoni wewe, wanamuona Roho Mtakatifu. Ndio maana maisha yako hayaeleweki. Haya, hamna mtu anaweza kukuweka kwenye box. Maisha yako hayaeleweki. Pale wanaposubiri ulie ndio unacheka. Unaelewa? Wanaposubiri uingie ICU wanakukuta umefungua kampuni nyingine kule juu. Haleluya. Wanaposubiri uachike wanashangaa, ndio inatangazwa zawadi ya kimaajabu unaopewa na mume wako kwenye ndoa. Jesus. Haleluya. Sema mimi ni muombaji. Sema kwa sauti, mimi ni muombaji. Tafsiri ya pili, nini maana ya maombi? Maombi ni hali ya moyo, ni hali ya moyo wenye nguvu. Ni hali ya moyo wenye nguvu unaotumika katika mbadilishano wa maisha. Huo moyo wa muombaji huyo unatumika katika mbadilishano wa maisha. Kwa nini? Mtu aombaye huwa anaingia kwenye mbadilishano wa maisha. Mimi sijui maisha ulionayo ya kulalamika, maisha ya kuchoka. Ukiamka asubuhi unasema kiuno changu wewe, nimechoka. Sasa mtu ndio umelala umeamka, tena ukiamka una kiuno. Nani alikitengua?
Ukiamka asubuhi umenunia watu, umewanunia watu, uongei nao, uongei na huyu, huyu umemblock, huyu humtaki tena. Hayo ni maisha gani? Umeyatoa wapi? Nani kakupa hayo maisha? Umebadilishana na nani hayo maisha? Hayo maisha sio yenyewe. Kuna maisha unaanza kuyaona haya sio. Kuna madhabahu ya maombi. Hiyo inakupa kuyachukua maisha yako na kumpa Bwana Kristo. Alafu Kristo naye anachukua maisha yake anakupa wewe yao ya kwako. Haleluya. Unapompa Kristo maisha, yeye akupi maisha ya malaika. Hakupi maisha ya babu yako. Hakupi maisha ya shangazi. Hakupi maisha ya nyanya yako. Anakupa maisha yake. Haleluya. Maisha yaliyojaa furaha, yaliyojaa amani, yaliyojaa utulivu, yaliyojaa afya njema, yaliyojaa kujiamini, yaliyojaa utoshelevu, yaliyojaa pendo, yaliyojaa rehema. Jesus. Kwa unaanza kujiona kwa sababu ya madhabahu ya maombi, una maisha mapya kila siku. Una maisha mapya kila siku. Ndio maana wewe sio mtu wa kuigaiga. Sio mtu wa kuigaiga kila kifashion umekidandia. Una maisha yako OG yanatoka juu. Kwa una viudhaifu, una vinyongo, una viasira, una kukata tamaa. Tumika kwenye madhabahu ya maombi. Yeye Bwana ni mwaminifu. Anayachukua maisha yako alafu hakuachi kitupu. Anakupa maisha yake. Kwa kila unapoingia kwenye maombi kuna nafasi ya kuwa mtu mwingine. Kuna nafasi ya kuwa mtu mwingine. Jesus. Sema, Bwana, nijalie neema ya kutumika vema kwenye neema ya maombi. Ninakataa maisha yangu ya maombi kuibiwa. Nakataa maisha yangu ya maombi kuchukuliwa mateka. Maisha yangu ya maombi hayatakufa katika jina la Yesu. My God. Sikia. Kulikuwa na mtu anaitwa Daudi. Ukimsoma huyu Daudi alikuwa na maisha tofauti. Mimi ni mwalimu wa msamaha. Sio kwa sababu labda nimeusoma. No. Mimi nafundisha msamaha kwa sababu ni maisha yangu. Mungu alinifundisha msamaha kwa njia ngumu. Na aliponiona nimevaa viatu vya msamaha, akanambia kila utakayemwambia msamaha itamshika. Sasa huyu Daudi mimi nikimwangalia maisha yake ya msamaha ni viwango vya kutisha. Kwa sababu Daudi hata mtu aliyetafuta kumuua alimsamehe. Hata aliyemtoa kwenye kiti cha ufalme akamfanya akimbie maporini, alimsamehe. Hata aliyekuja God alikuwa anaitwa Ahithofeli, alikuwa rafiki yake wa kimaagano, lakini hakuweza kumgusa. Alipomuona Ahithofeli amemwinukia amalize jumla, hakufanya chochote. Alienda kwenye maombi. Alienda kwenye maombi akamwambia, Bwana, nakuomba changanya usemi wa Ahithofeli. Kwa yeye hakutafuta mabaya ya Ahithofeli, ila alitaka yale mashauri ya Ahithofeli yasiwe kwa ajili ya anguko lake. Mtoto wake aliyekusudia kumuua, wale watu wake wa karibu walipotafuta kwamba sasa tunamjilia juu huyu mtoto wako Absalom, tunamjilia juu, yani ama zake ama zetu. Akawaambia uhai wake, uhai wake, uhai wake. Aliposikia Absalom amekufa, ni alilia kilio akiishi. Watu wakamwambia, usiponyamaza tunakuacha. Mtu aliyejaa rehema, Mungu anasema umemuona Daudi? Umemuona Daudi, mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Sikia, huyu Daudi kwa nini alikuwa mtu wa namna hii? Kwa nini? Sasa ukienda kuangalia maisha yake ya maombi ndio utaelewa somo. Muulize jirani yako, naomba hebu nipe story ya maisha yako ya maombi. Hebu ongea kwanza na mtu mmoja, mwambie nipe story ya maisha yako ya maombi. Ni story ina ladha hiyo. Naomba tusome kwa sababu pia muda wangu umeniishia kabisa. Tasoma maandiko. Fungua pamoja na mimi Zaburi 55 mstari wa 17. Zaburi 55 mstari wa 17.
Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu.
Huyu ni Daudi. Sijui alienda kozi gani mpaka akashikwa na roho ya maombi. Unajua mtu unaweza ukakaa ukasema waombaji ni watu wasio na kazi. Yaani kwamba wanaomba kwa sababu ni majobless. Lakini Daudi huyu hapa alikuwa anaomba jioni, asubuhi, adhuhuri. Alikuwa ni mfalme. Hapa hatuzungumzi maisha ya jobless. Tunazungumza maisha ya mtawala. Lakini alikuwa muombaji. Kwa nini? Maombi ni maisha ya mapenzi. Ukiwa katika hali ya mapenzi, haijalishi uko kwenye ofisi gani, mapenzi yako yataendelea. Utatumia muda wowote, hali yoyote, kila mazingira. Mimi nakumbuka wakati nimeajiriwa, nilikuwa naenda kuombea chooni, public toilet, chooni. Sio choo kizuri, lakini moyo wangu umeshika.
Na mapenzi. Lazima niuone uso wake. Lazima anipe maisha yake. Nazitaka mbingu zake. Nataka harufu yake. Nina haja naye. Sina utulivu. Uamsho. Kule Korea kuna kanisa moja ambalo ni maarufu, linaitwa kanisa la Yongcho. Huyo Yongcho amefariki miaka kama miwili imepita. Lile kanisa kila mtu akiamka asubuhi anaanza na Bwana. Kuna vibibi ni vikongwe, ni vikongwe. Jesus, haijalishi ni muda wa baridi, ni muda wa mvua, ni muda wa joto. Vibibi vikongwe vinatoka huko na huko na huko, vimeshikilia mkongojo, vinaingia madhabahu ya maombi. Vijana, hakuna anayeanza maisha bila maombi. Kwa nini? Mapenzi. Mapenzi. Huwezi kusema unampenda Mungu usiye na maisha naye. Inawezekana madhabahu ya maombi imekauka, imenyauka, imekuwa jangwa. Ujue hapo ni wizi umefanyika. Lakini kwa sababu wewe ni mpenzi wake, lazima madhabahu ya maombi iwe hai. Haitachukuliwa na kazi, haichukuliwi na mume, haichukuliwi na mke, haichukuliwi na mtoto. Mimi nilikuwa na mtoto mdogo, mdogo. My God. Mtoto mdogo ana mwezi mmoja. Nilikuwa simwachi. Namvalisha sweta, namvalisha socks na kofia. Namweka mgongoni. Anasema maombi ya saa 11. Nilikuwa nambeba, naomba naye mpaka maombi yanaisha. Bibi yangu ni marehemu wa siku nyingi. Lakini mimi nikiwa na miaka 8 nilianza kujua wokovu. Nikiwa na miaka 8 nilikuwa natengeneza mti kama microphone. Naenda kusimama juu ya miti. Alafu naongea na watu, naongea, nahubiri huko kijijini. Nikiangalia hivi ni milima, huku ni milima. Hata sijui nani atakuja kunitoa kijijini. Sijui. Ukitaka kuchota maji lazima unaenda kilomita 2, na kwenye maji ukienda, ukiwa ndoo haina maji ni mteremko. Ukichota maji unapanda mlima. Ni maisha. Lakini huyo bibi yangu alikuwa anaamka saa 8. Anaomba, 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 anaimba. Kijiji akimuelewi. Sasa nyumbani kwake tu ndo hamna pombe. Nyumbani kwake tu ndo hamna, kwa sababu babu yangu alishakufa miaka. Nyumbani kwake tu ndo haiwezi kutokea ukaona kuna vibabu babu vimekuja pale. Unajua nao mabibi na mababu wana mambo yao. Bwana asifiwe. Huyu mtu Daudi, ukisoma maandiko utaanza kuona anaongea. Anasema na sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari usiku na mchana. Alafu anatafakari sheria usiku na mchana, lakini bado ana maombi ya jioni, mchana, adhuhuri. Ukimwangalia upande mwingine pia alikuwa anasifu mara 7 siku.
Hebu ongea na jirani yako, mwambie jirani, jirani, mwambie uamsho umekuja. Mwambie tena uamsho umekuja. Yaani watu wa Mungu lazima tufike mahali maisha yetu yamejaa Mungu. Maisha yamejaa Mungu. Haya maisha yakishajaa Mungu ndio uamsho. Hamna mtu anakulazimisha, hamna mtu. Yaani wewe unasikia ndani, unasikia ndani, hata kutoa unasikia ndani. Utasoma maandiko, fungua Zaburi 119 mstari wa 164. Tusome moja twende.
Mara saba kila siku nakusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako.
Tusome wote pale twende.
Mara saba kila siku nakusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako.
Anasema ni mara saba kila siku anafungua kinywa chake. Unajua inapokuwa sifa sio kunong'ona, mara saba. Na hapo azungumzii interval, mara saba saa ngapi mpaka saa ngapi? Azungumzi, kwa sababu angezungumza tungekuwa shocked. Sasa ukishakuwa hivyo hata muda wa kusengenya haupo. Yaani wewe utasengenya unaanzaje? Utatoa wapi masengenyo? Nani atakuletea habari ya mtu? Nani? Akija unasifu. Nikupigia simu unasifu, unamjibu haraka haraka. Ah, bwana mimi na mambo yangu. Una raha moyoni. Mimi nakwambia mara saba kwa siku raha ikauki, raha inakwambia inatiririka kama mito. Jesus, piga kelele kwa Yesu. Kwenye rekodi ya maisha yake anaonekana hajawahi kushindwa vita. Hajawahi kushindwa vita. Nataka umuulize jirani yako, wewe una vita? Hebu nipe vita zako nizijue kwanza. Vita yako ya kwanza ni nini? Daudi, nataka nikwambie, alikuwa na maadui hawahesabiki. Wewe au ulionao, mbona tu hata dakika moja ushawamaliza. Daudi alikuwa na maadui. Biblia inasema maadui zake hawahesabiki kama mtu asiweza kuhesabu nywele zake. Anarudia tena anasema maadui wa Daudi hawahesabiki kama mwanadamu asivyoweza kuhesabu mchanga wa ufukweni. Lakini hakuna adui aliyemweza Daudi. Kwa nini? Madhabahu ya maombi. Ukisoma habari ya Daudi, hakufanya kitu bila kumuuliza Bwana. Hakufanya kitu. Wewe unaamka asubuhi, unaenda wapi? Unaenda wapi? Uko unakoenda, unaenda na nani? Umeshamtaka yeye akupe Roho Mtakatifu? Umeshamtaka yeye akupe haki zako? Umeshamtaka yeye akupe mema yake? Unaenda wapi? Lazima uanze na yeye. Haleluya. Kama yeye anakupa mbingu mpya kila siku, ujue kuna nafasi ya kuwa na nchi mpya kila siku. Kuna nafasi ya kuwa na akili mpya kila siku. Kuna nafasi ya kuwa na mguso mpya kila siku. Kuna nafasi ya kuwapiga maadui wanaoinuka wapya kila siku. Mimi nakwambia maisha ya kushindwa kuna mahali huwa yanashindwa kuendelea kuwepo. Yaani wewe hautaitwa tena unayeshindwa, ila utaitwa mshindaji kila siku. Madhabahu ya maombi. Inawezekana tu mdudu mdogo tu anaitwa zinaa, anakutesa. Anakutesa. Amekula ujasiri wako, kala heshima yako, kala nguvu zako, amekula fedha zako, Anakutenga na ushirika wako na Bwana. Hata zinaa inafia kwenye moto wa maombi. Yaani usije ukajisifu sana kwamba mimi zinaa siwezi kuiacha zinaa, yaani zinaa.
Nionyeshe mtu mwenye zinaa, nitakuonyesha anapoishia. Yaani usije ukajiona kwamba wewe ni mashuhuri, leo una huyu, kesho una huyu, kesho una huyu. Biblia inasema alalaye na mwanamke hana akili kabisa. Kama zinaa inakutesa, maombi, maombi. Hey. Zinaa mbona itakimbia? Itakimbia, itakuacha mbali, ikikuona inatetemeka hivi. Naiona madhabahu ya maombi ndani yako katika jina la Yesu. Nasema naiona madhabahu ya maombi ndani yako. Ukiendekeza zinaa utakufa mapema. Utakufa mapema. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho zinaa haikuachi bure. Kila unapozini nafsi ya mtu inaingia ndani yako. Matatizo ya mtu yanaingia ndani yako. Maroho ya mtu yanaingia ndani yako. Lakini ili utoke kwenye janga la zinaa, my God, thamini madhabahu ya maombi. Utainuka tena, utakuwa mtu wa kuaminiwa, utakuwa mtu wa heshima, malaika watakutumikia, mbingu itapiga saluti juu yako. Hey, haleluya! Na waona waliobeba madhabahu ya maombi, wanaotembea katika roho ya uamsho. Jesus. Sikia, zinaa ikianza huwa inakula vizazi, huwa inakula vizazi. Ikianza kwa mmoja, kwa kizazi kinachokuja inakuwa double, inakuwa double. Kwa ili kuviponya vizazi lazima zinaa ifie kwa mtu huyu hapa, lazima ife kwa mtu huyu hapa. Naomba unielewe, uhitaji kwenda Marekani ili uache zinaa. Hapana. Uhitaji kwenda Nigeria, unahitaji madhabahu ya maombi. Madhabahu ya maombi. Haleluya. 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 Namuona mtu mmoja ameinuliwa kwenye madhabahu ya maombi. Utakaa kwenye utulivu, upate raha. Wewe unasema zinaa ina raha. Zinaa ina raha. Biblia inasema mtu alalaye na mwanamke ni kama alalaye juu ya moto. Haina raha. Lakini madhabahu ya maombi, Jesus, burudani gani alipo? Pumziko gani alipo? Starehe gani alipo? Jesus, haleluya. Nakwambia unapoingia kwenye maombi, mwili wote unaelewa kwamba nimemuona Bwana, nimekutana na Bwana, nimeuishwa na Bwana, nimeoshwa na Bwana, nimeinuliwa na Bwana, nimepewa alama mpya na Bwana. Kuna siri ya ajabu. Kila mtu hapa anaweza kuwa mkubwa, kila mtu. Ila usikimbie madhabahu ya maombi. Yaani usije ukafikiri mpaka usichana wangu mpaka usichana wangu uishe. No, no, no. Usichana wako ukukute kwenye madhabahu ya maombi. Jamani, usichana na maombi unalipa. Mtu asikudanganye. Usichana na maombi unalipa. Acha Mungu akupe umbo lake, akupe shepu yake, akutambulishe mwenyewe, akuvike mwenyewe, akupe neema mwenyewe. Hey, maombi. Wao wanasema maombi ya wazee. Hapa tuko wazee wangapi? Si kanisa litaanguka hii. Tuko wazee wangapi hapa? Mtuachie tu peke yetu. Mimi naomba na vijana hapa, ninaijua kasi na nguvu ya maombi ya vijana. Haleluya. Kuna wakati nakwenda kwa mwendo wa vijana, nakwenda kwa sababu wao wana nguvu, nakwenda kwa nguvu ya vijana.
Wako unaupeleka wapi? Ulete kwenye madhabahu ya maombi. Hallelujah! Praise God. Andika tafsiri ya tatu. Nini maana maombi? Maombi ni hali ya mawasiliano. Mawasiliano kati ya moyo wa mwamini na moyo wa Mungu. Ni mawasiliano. Anasema kwenye Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na ya ajabu. Mambo makubwa na ya ajabu ambayo hujawahi kuyaona wala kuyajua. Kwa maombi sio kuongea peke yako. Ukipiga simu kuna mtu kule atapokea. Akishapokea ukisema alo, atasema alo, ili kuhakikisha yupo. Maombi sio njia moja, maombi ni njia mbili. Ndio maana unaona Ibrahim aliwahi kumuombea Lutu. Akasema, Baba, utaangamiza aliye haki na asiye haki? Bwana kule akajibu akasema, hapana, sitaangamiza aliye haki na asiye haki. Akamwambia Bwana, wakiwepo watano utaangamiza? Bwana akasema, la hasha, sitaangamiza. Wakiwepo 15, la hasha. Wakiwepo 25, la hasha. Wakiwepo la hasha. Maombi sio kuongea na hewa, unaongea na Baba. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya roho ya uamsho. Leo natamka chochote kilichoibiwa kwenye maisha yangu ya maombi, leo kirudishwe. Leo kirudishwe. Chochote kilichokufa kwenye madhabahu yangu ya maombi, leo nakifufua kwa jina la Yesu. Naita uhai kwenye madhabahu yangu ya maombi. Naita uhai. Acha pumzi ije. Leo ninatamka moyo wangu wa maombi, inuka tena, inuka tena, inuka tena. Wewe moyo wa maombi uliyelala, inuka tena, inuka tena, inuka tena. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Nataka upige kelele kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, maisha yangu ya maombi yaliyochukuliwa mateka, leo hii nainua madai kwenye ulimwengu wa roho, ninayarudisha kwa utukufu mpya kwa jina la Yesu. Ewe maisha ya maombi yaliyokatwa, leo hii ninakutia uhai. Chipuka tena, chipuka tena. Maisha ya maombi yaliyozimia, leo nakuamsha, ninakuamsha. Bwana, ninaona ladha ya kuomba, furaha ya kuomba, kupenda kuomba, uhuru wa maombi. Roho Mtakatifu, na wafukuza leo maadui wote wa maisha yangu ya maombi kwa jina la Yesu. Maadui wote waliovamia maisha yangu ya maombi, leo hamna uhai kwenye maisha yangu, ninawafukuza kwa mamlaka. Piga kelele kwa Yesu. Hey, sema kwa jina la Yesu, uchawi wowote uliofanyika kunizuia kuomba, leo naubatilisha huo uchawi kwa jina la Yesu. Maneno yaliyosemwa kwamba sitaomba tena, hayo maneno ni batili juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila namna ya roho ya kuzimia kwenye maombi leo naikataa.
Kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu nakataa uvivu wa kuomba, uzembe wa kuomba, kuahirisha maombi, kuchukia maombi. Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu.